Tanzania imesogea, imekuwa ni nchi ya sita kiuchumi katika sub-Saharan area. Sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Huwa ninapenda kuongelea sana uchumi kwa sababu bila uchumi hatuwezi kufika popote. Bila pesa sisi wote tusingekusanyika hapa. Wanasema hivi Wanyamwezi, ugosya wa munu kinu, ukema wa munu munyu. Kwa hiyo tujue methali hizi mbili ukizifuatilia zinaenda kwenye tija ya kuwa na kitu ili mambo yaende. Kwa napenda wahitimu mfikirie sio kuajiriwa tu na kuweza kujiajiri kwa kubadilisha elimu mlioipata kuwa pesa. Tatoa mfano. Nilipokuwa nikifanya kazi nchi inaitwa Papua New Guinea, ni kaskazini mwa Australia huko. Aboriginals wengi wakihitimu shule, hasa walimu, wanajiunga walimu kadhaa, wanatengeneza taasisi yao, wanakuwa na shule yao, aidha kama ni nasari, ni chuo na kadhalika. Safari ya kiuchumi ni ndefu, lakini wanaweza kuwa wanafanyia kazi kitu chao wenyewe. Nadokeza hizi kwa sababu ajira sasa hivi ni changamoto. Tuwekeze kwenye akili yetu kujua kwamba kuna haja kubwa ya kufikiria tunajiajiri vipi. Wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Tatizo letu Afrika huwa hatuwezi kufanya kazi kwa pamoja kwa sababu hatuwezi kuresolve conflict. Kwa hiyo wahitimu ni kizazi kipya, kuna haja kubwa ya kuungana na kutengeneza kitu kimoja ili tumsaidie Mheshimiwa Rais kupunguza tatizo kubwa la ajira. Wanasema hivi, maendeleo yanaanza na wewe mwenyewe.